أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Anasema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Nisa kuanzia aya 110 mpaka 113. Huenda tukasoma aya mbili katika hizi au tatu insha Allah. Katika aya hizi Allah tabaraka wa taala yukhbiru an karamihi wa judihi anna kulla man taba ilayhi taba alayhi min ayi dhanbin kan. ولذلك قال: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. Na yeyote atakayefanya kosa, atakayefanya ubaya, suan, uovu, waman ya'mal suan, yeyote atakayefanya uovu wowote, au yadhlim nafsa, au yeyote atakayedhulumu nafsi yake, thumma yastaghfiri llaha, kisha akamuomba msamaha Allah, yajid llaha ghafuran rahima, atamkuta Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Yeyote atakayefanya dhambi yoyote, Allah ametumia man ya'mal, yoyote atakayefanya suan, dhambi yoyote. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ameufungua mlango wa tauba kwa watu wote. Yoyote atakayekosea, mlango wa tauba uko wazi, tena kwa dhambi yoyote, saghura am kabur, sawaun kana saghiran au kabira, faman adhnaba dhanban saghiran kana au kabira thumma yastaghfir llaha yajid llaha ghafuran rahima. Kwa yoyote atakayefanya dhambi, dhambi yenyewe iwe ndogo au dhambi kubwa, yeyote atakayefanya uovu wowote au atakayedhulumu nafsi yake, atamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Kadhalika Allah anasema waman yaksib khati'a, waman yaksib ithman, yule atakayechuma dhambi, waman yaksib ithman, atakayechuma dhambi, fa innama yaksibuhu ala nafsi, kwa hakika anaichumia dhambi hiyo nafsi yake. Waman yaksib ithman, atakayechuma dhambi, fa innama yaksibuhu ala nafsi, kwa hakika anaichumia nafsi yake, makosa hayo yataiangamiza nafsi yake. Wa kana Allahu aliman hakima, na amekuwa Allah ni mjuzi mwenye hikma. Kisha anasema tena man yaksib khati'atan, yule atakayechuma kosa au ithman au dhambi yoyote, thumma yarmi bihi bari'an, kisha akamsingizia kwa dhambi hiyo au kosa hilo mtu asiye na makosa, Atakayechuma dhambi, atakayechuma kosa, atakayetenda kosa au dhambi yoyote kisha akamtupia nayo asiye na makosa, bari ni mtu aliyetakatika, asiye na makosa, asiye na hatia, faqad ihtamala buhtanan, basi huyo atakuwa amejibebea uzushi wa ithman mubina, na madhambi ya wazi wazi. Afanya makosa yeye kisha anawatuhumu wengineo, huyo atakuwa amejibebea uzushi, amechuma, amefanya jambo la uzushi na atakuwa amechuma dhambi ya wazi wazi. Kwa hiyo ukitazama aya hizi tatu, aya 110 na 111 hadi 12, utakuta zinazunguka juu ya suala la makosa na madhambi. Aya 110 inatuonyesha kuwa mtu atakayefanya dhambi kwa kuidhulumu nafsi yake bado anayo nafasi ya kumwomba msamaha Allah, na kama atafanya hivyo Allah ni mwingi wa kusamehe. Na aya inayofuatia inatuonyesha kwamba atakayechuma dhambi basi afahamu kwamba anaidhuru nafsi yake na dhambi hiyo anaichumia nafsi yake, na mwingine hatostahiki kupata mzigo wa madhambi hayo kwa kuwa yeye si aliyechuma, lakini kama atakuwa amesababisha, na yeye atakuwa ni mmoja katika hao wanaostahili kupata madhambi. Pia aya inayofuatia nayo vile vile yazungumzia swala la kosa na madhambi, lakini sasa mtu achuma dhambi yeye, kisha kosa hilo au dhambi hiyo anaitegemeza kwa mwingine, kwamba kosa hilo kalifanya fulani na dhambi hiyo ni ya fulani, mtu huyo atakuwa ameleta uzushi na hayo ni madhambi ya wazi wazi. Kwa hiyo tukianza na aya ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anatufungulia mlango wa kufanya tauba, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ma min muslimin yudhnibu dhanban, hakuna muislamu yoyote atakayefanya dhambi, thumma yatawadda fayusalli rak'atayn, kisha akatawadha akaswali rakaa mbili, thumma yastaghfirillah lidhalika dhanb, kisha akamwomba msamaha Allah kwa dhambi hiyo, illa ghafara lah, isipokuwa Allah atamsamehe. Atakayefanya dhambi yoyote bila ya kudharau madhambi, ukaona kwamba hii na hili halina neno, lishazoeleka, na hili la hapana, hili kubwa, bila ya kudharau mtu dhambi yoyote atakayoichuma, baada ya kukiri kwamba hili ni kosa amelifanya na amemkosea Mola wake, basi inatakiwa baada ya hapo ni kumwomba msamaha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza namna ya kuomba msamaha ikiwa mtu amefanya dhambi yoyote kisha akatawadda, akatawadha, akaswali rakaa mbili, akamuomba msamaha Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake, atamsamehe madhambi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya akazisoma aya mbili, akaisoma aya hii, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsah, atakayefanya uovu yoyote, atakayefanya uovu au atakayeidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillah, kisha akamwomba msamaha Allah, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Pia akaisoma aya katika surat Ala Imran aya 135, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim.
Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum istaghfaru Allah ذكروا الله والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Mtume صلى الله عليه وسلم akazisoma aya hizi mbili. Aya hii ya pili anasema ya yule ambaye na wale ambao wanapofanya mambo machafu au wanapozidhulumu nafsi zao wanamkumbuka Allah, kisha wanamuomba msamaha Allah subhana kwa sababu ya madhambi yao, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa yeye Allah. Kisha wakawa hawaendelei kwa yale wanayoyafanya na hali ya kuwa wanajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitamka aya hizi mbili baada ya maneno haya yaliyotangulia, kwa maana mtu atakayefanya makosa anatilia nguvu na kutolea ushahidi kwamba atakayefanya makosa, kufanya dhambi yoyote, kisha akamtaka msamaha Allah, Allah ni mwingi wa msamaha. Lakini tatizo liko kwa wale ambao wanakosea kisha hawakumbuki kwamba kuna tauba na istighfar. Pia tatizo liko kwa wale ambao wanajiona kwamba hawakosei, na mtu anayedhania hivyo, mwenye dhana hiyo hawezi kukaa na kutafakari kwamba kuna wakati wa kufanya istighfar na kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huyo atakuwa amefikia kwenye kiwango cha tazkiyatun nafs. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha. Kuna baadhi ya watu wana tabia hizo. Nipe habari, unaonaje wale ambao wanazitakasa nafsi zao wakajiona kwamba wao hawana makosa? Kudhania hivyo peke yake ni makosa. Kujenga dhana ya kwamba mimi sikosei, wapi nimekosea, wapi nini nimekosea, ukajiona kwamba wewe ni mcha Mungu wa kiwango cha kwamba hukosei. Dhana hiyo ni dhana ya kishetani, inatakikana mwanadamu aifute. Muislamu mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala aifute dhana hiyo. Kila wakati wewe jione kwamba ni mwenye makosa, na tatizo lolote linalokusibu hisabu kwamba ni nafsi yako, ni dhambi uliyoifanya kutoka kwenye nafsi yako. Matatizo yoyote yanayokusibu, hali yoyote ngumu inayojitokeza kwako wewe na uzito wa mambo, ujue ni kutokana na athari ya madhambi, uzito katika riziki, kadhalika katika kufahamu ilmu, uzito katika taa, kutekeleza mambo ya kheri, hata uwezo wa kutafakari, ukajiona kwamba mbona kila nikifikiria mambo ya maana hayaji. Tayib, ikawa kila jambo unaliona, kila jambo lenye manufaa lina uzito kwa wewe kuliingia na kulitekeleza, ujue hiyo ni athari ya madhambi. Muamala wako wewe na ahli yako nyumbani kwako, hakuna taa, hakuna kheri, nufra, ugomvi, hakuna salaha kwa watoto wako, au hakuna mwelekeo sawa sawa, ujue hiyo ni athari ya madhambi, kwa sababu inna al-abda la yuhramu rizq li dhanbin ya'maluhu. Wakati mwingine mja anaweza kuzuiliwa riziki kwa sababu ya dhambi anayoifanya. Unaona mambo yanakwenda sawa sawa, mara ukaona mambo yamebadilika, huoni la kukufurahisha kwa watoto wako, sivyo walivyo wanavyotarajia, wanaona kwamba tofauti. Ni athari ya madhambi. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya dhambi akasababisha matatizo katika familia yake, katika ile jambo lilomhusu yeye. Allah akamzuilia baadhi ya khairat na milango ya mambo yale ambayo anayatamani, milango ya kheri ikawa imefungwa kwa yeye. Bali pia mtu anaondolewa ladha ya ibada, ukajikuta upati ladha hata kusoma Qur'an. Kama hivyo sheitani ana nguvu na maasi yamekutawala. Hii ni sababu pia upate ladha ya kusimama kuswali.
Kwako wewe swala ni mzigo, wewe kwamba swala ni nzito. Wa innaha lakabiratun, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, illa ala alkhashi'in. Allah anasema swala ni jambo zito isipokuwa kwa wale wenye kunyenyekea, wenye nyoyo za unyenyekevu. Kwa dhambi inayosababisha mtu akawa ni mahrum. Kwa wale ambao wanajitahidi kutafuta ilmu, walichunguza ile katika nafsi zao, wataligundua, na hakuna kingine isipokuwa athari ya madhambi. Ukiona maalumati hayapiti, hujisikii ile raha ya kusoma ilmu, wakati wenzako unapata ladha katika hilo kwa nahma, kwa pupa ya hali ya juu, wewe wajiona kwamba akili yako haikubaliani na jambo hilo. Ni shetani amekuwa na nguvu kwa sababu madhambi yamekithiri kwako wewe. Sasa unaweza kutafuta, mbona sioni dhambi? Unazo huko kuona kwamba wewe huna dhambi, pia peke yake ni madhambi ya kutosha. Kwa hiyo atakayefanya kosa, man alamma bidhambin falyastaghfirillah waliyatub, anayefanya dhambi yoyote atakiwa amtake msamaha Allah na atubie kwake. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam alikuwa akiwaambia jamaa zake akisema kwamba niliwaambia mtakeni msamaha, muombeni msamaha Mola wenu, kwa sababu yeye ni mwingi wa kukubali msamaha. Yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kwa hiyo Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam alikuwa akilisisitiza hili, na Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa akisema wazi, inni la astaghfirullah fil yawm akthar min 70 marra. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii, mimi namtaka msamaha Allah kwa siku moja zaidi ya mara 70. Waqad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Zaidi ya mara 70 ilikuwa akimwomba msamaha Allah, na Allah yashamsamehe madhambi yake yaliyotangulia na atakayokuja. Kadhalika katika riwaya nyingine au hadithi nyingine anasema inni la astaghfirullah fi yawmi mi'ata marra, mimi namuomba msamaha Allah kwa siku moja mara 100. Tayib, mpaka sasa hivi sala al-asr umemwomba msamaha Allah mara ngapi? Na madhambi mangapi yanakupitikia mwanadamu? Suu dhanni katika nafsi, kuifanyia dhana mbaya, kumdhania vibaya Allah, kuwadhania vibaya watu, kibri, kujiona, ria, hasad, yani mambo ambayo yako ndani ya nafsi wengine hawawezi kuyaona. Ni mara ngapi yametokea kwenye nafsi yako, na mengine katika mambo mabaya ambayo yamepita katika moyo wako. Sikwambii macho, ulimi na mambo mengineyo na viungo vinginevyo. Ni madhambi mangapi ambayo mtu anayachuma? Udhia kwa watu kwa njia mbalimbali za kuwaudhi watu, ndugu zako, jirani zako, marafiki zako na watu wako, muamala baina yenu. Tayib, ni madhambi mangapi ambayo mtu anayachuma kwa kila siku na kila wakati? Lakini mpaka sasa hivi wafanya istighfari au umefanya istighfari mara ngapi? Ukilitazama swala hili utatukuta sisi tuna taksiri kubwa katika mlango huu, mlango wa istighfar. Na hii ni hatari, ni hatari kwa sababu katika istighfar mtu anakithirisha istighfar, Allah anaulainisha moyo wake, anaufanya moyo wake unakuwa laini. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala humbarikia katika umri wake, akaikunjua riziki yake, akamwongezea maarifa yake na akabariki katika kila jambo lake, kwa sababu ya wingi wa istighfar, kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya tunazozisoma hatuzisome tu kama zapita tu, lazima tuifanyie tatbiq amali kila aya. Anayefanya kosa au anapoidhulumu mtu nafsi yake atakiwa amtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa njia nzuri kwa mtu mwenye kufanya makosa: tawadda, tawadha, kwa sababu kuna kheri ndani yake. Simama uswali, Taqarrabu ila Allah fasjud waqtarib, sujudi na ujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimaliza nyanyua mikono yako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa yale uliyofanya, pamoja na kuazimia kwamba hurudii tena, ukiwa unajuta kwa nini nimefanya jambo fulani. An-nadam, majuto lazima yawepo, na kila unapoifikiria dhambi hiyo unajuta katika nafsi yako kwamba kwa nini nimefanya jambo fulani, na unamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Naweza istighfar, sayyidul istighfar, na bwana wa istighfar ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea katika hadithi yake ambayo nadhani imepokelewa kutoka kwa Shaddad bin Aus, hadithi ya Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sayyidul istighfar an yaqula al-abd, bwana wa istighfar ni mja kusema la ilaha illa anta allahumma anta rabbi, allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bini'matika alayya wa abu'u laka bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno haya ndiyo bwana wa istighfar. Ukileta maneno haya umeleta istighfar kubwa haina mfano wake. Mtu kusema Allahumma anta rabbi, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, ewe Allah, wewe ndiye Mola wangu, ndiye Bwana wangu, umeniumba mimi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, ewe Allah, hapana mola, wewe ndiye Bwana wangu, ndiye Bwana wangu, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, na mimi ni mtumwa wako, mimi ni mja wako. Wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika, na mimi niko kwenye ahadi yako, mkataba wako na ahadi yako, siwezi kuvunja mkataba wako na ahadi yako. Mimi ni mtumwa wako na wewe ni bwana wangu. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, kwa kiasi nitakachokiweza. Kwa hiyo niko tayari kukutumikia wewe kwa kiasi nitakachokiweza. Kisha a'udhu bika min sharri ma sana'tu, naomba unilinde ya Allah kutokana na shari ya yale niliyoyafanya, kutokana na shari ya yale niliyoyafanya. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, na mimi ni mja wako, wa ana ala ahdika wa wa'dika, na mimi niko kwenye ahadi yako na yale uliyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Mastata'tu, kiasi ninachokiweza. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, naomba unikinge ya Allah na shari ya kile ambacho nimekifanya. Abuu laka bini'matika alayya, nakiri kwako wewe kutokana na neema zako ambazo ziko kwangu mimi, kwa maana kwamba kuna neema nyingi zako umenineemesha mimi. Wa abuu laka bidhambi, na ninakiri kwako wewe kutokana na makosa yangu niliyofanya, ninakiri kosa. Faghfir li, basi nisamehe mimi. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, kwa sababu hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Maneno haya mtu anapokuwa ameyasema, amesema maneno makubwa katika istighfar. Tayib, mtu unapata muda mara ngapi kutamka maneno haya? Kwa maana kwamba hatukosei au kibri ndio kimetujaa katika nafsi zetu, kwa baada kama nimekosea basi ndio hivyo hivyo tu, liwalo na liwe, au hatujui, au sheitani anatuchezea. Inawezekana watu wakawa hawajui umuhimu wa istighfar, au inawezekana watu wakawa hawajui na hawana udhuru wa kutokujua. Kwa hiyo Ni vizuri watu wakawa, kila mtu akawa ana ratiba ya kuhesabu nafsi yake kila baada ya muda anapomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atakayetenda dhambi au atakayedhulumu nafsi yake kisha akamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue kwamba Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Pia waman yaksib ithman fa innama yaksibuhu ala nafsihi, atakayetenda dhambi yoyote, atakayechuma dhambi yoyote, kwa hakika hapana vingine anaichumia nafsi yake, kwa maana ya kwamba wala taziru waziratun wizra ukhra, hatobeba mbebaji mzigo mwingine, kila mmoja atabeba mzigo wake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na hatobeba mbebaji mzigo mtu mwingine, kwa maana kwamba la yajni ahadun ala ahad wa innama ala kulli nafsin ma amilat la yahmilu anha ghayruha, hakuna atakayekosa akaadhibiwa mwingine, kama wanavyosema Waarabu katika kulalamika, yajni ghairi yajni wa ana almu'azzab kaannani sababatu almutanaddimi, anayekosea ni mwingine naadhibiwa mimi, kana kwamba mimi ni kidole cha mwenye kujuta. Maana yake nini? Maana mtu anakosea yeye alafu anang'ata kidole, ang'ata kidole chake, kidole ndio kilichokosea. Kwa hiyo anayekosa mwingine aadhibiwe mwingine. Kwa Allah hilo haliko, kwa Allah hilo haliko. Atakayekosea atabeba mzigo wake mwenyewe. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhilluna. Kama ikiwa mtu amewapoteza watu, akawapoteza watu, akawalingania katika dhalala, basi atapata madhambi yeye na wale ambao wamefuata upotevu huo. Na kinyume chake, kwa maana kwamba yule atakayewafahamisha watu kheri na akawaongoza watu katika njia ya kheri, basi yale mema wanayofanya na yeye atapata, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, addallu ala alkhairi kafa'ilihi, mwenye kuwafahamisha watu kheri ni sawa na yule aliyefanya jambo hilo, kwa maana kwamba yule atakayefanya kheri hiyo baada ya kufahamishwa, basi yule aliyofahamisha na yeye atapata mfano wa yale ambayo wamefanya watu. Kama kuhuisha sunna iliyokufa, watu wamekufa, wamesahau jambo fulani katika sunna au sheria fulani haifanyiwi kazi, basi ukihuisha sunna hiyo ujue kwamba utapata ujira, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fi islami sunnatan hasanatan man sanna fi lislami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumi alqiyama wala yanqus min ujurihim shay'a. Allah subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayehuisha mwenendo mzuri, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa haifanyiki, watu ima hawajui au wameghafilika, ukawakumbusha watu na ukawafundisha watu sunna, watu wakaifanyia kazi, jambo lolote lilithibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine halifanyiki katika jamii, wewe ukawapelekea jambo hili kwamba hili nalo ni katika yale aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo ya Uislamu. Mwenye kuuisha mwenendo huo atastahiki na yeye kupata ujira wake na ujira wa wale waliolitenda jambo hilo mpaka siku ya Kiyama. Hali itaendelea hivyo hivyo, yani kwa maana kwamba kheri ile itazidi kuendelea na thawabu itaendelea kumfikia mtu huyo, na hautapunguza ujira huo kwa sababu kapewa naye ujira, basi hautapungua ujira wa wale waliotenda kitu chochote. Kadhalika bilaks, waman sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, na atakayeuisha katika Uislamu mwenendo muovu. Kuna mambo maovu watu waliyofanya, hukam, dhalama, Fajara, watawala waovu wabaya, wamefanya mambo mabaya, watu waovu huko nyuma, ashabu albid'i wal munkarat, wamefanya mambo yao maovu, wewe ukayahuisha maovu yale, na kuna maovu mengi katika mujtamaa pengine yalikuwa yashakufa, wewe ukayarudisha tena min jadid, ukayarenew tena, watu wakayafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha, juu yake utasimama uovu wake na madhambi yake na uovu wa wale waliotenda jambo hili. Kwa hiyo liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, ili na wao na watabeba madhambi yao na madhambi ya wale madhambi yao kwa ukamilifu siku ya Kiyama, na madhambi ya wale waliowapoteza pasi na ilmu. Kwa hiyo atakayetenda dhambi anaidhuru nafsi yake na atabeba mzigo wake yeye mwenyewe, isipokuwa itakapokuwa yeye ni katika watu waliouisha na kuleta mwenendo mbaya. Mtu huyo atabeba madhambi yake yeye na wengine ya wale ambao amewapoteza. Kwa hiyo chagua moja mambo mawili, ima uishe mwenendo mzuri, ufanye jambo zuri, uwalinganie watu katika kheri, upate kheri ya jambo hilo na kheri ya wale ambao watatenda, au uamue upande mwingine, wewe iwe kazi yako ni kuhuisha mambo mabaya na kutenda mambo mabaya na kushajiisha katika mambo mabaya, ili ubebe mzigo wa madhambi hayo na madhambi ya wale ambao unawapoteza kupitia ufasaha wako, elimu yako, pesa zako, taaluma zako, lakini ujue kwamba utabeba mzigo huo wewe mwenyewe. Wa an laysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa alawfa. Maneno haya yako wapi? Ya katika suhufi alula, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, awalam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratu wizra ukhra wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa alawfa. Maneno haya yako katika suhufi alula, katika suhufi ya Musa, kwa sababu Allah anasema hivi hawakuelezewa yale yaliyomo katika suhufi ya Musa, awalam yunabba bima fi suhufi Musa, hivi hawakupewa habari yale yaliyomo katika suhufi za Musa wa Ibrahima na suhufi ya Ibrahim. Kuna baadhi ya maneno yako ndani ya Qur'ani yamenukuliwa katika suhufi Musa na suhufi ya Ibrahim, kama katika Surat al-A'la, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Kisha akasema inna hadha la fi suhufi al-ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Haya tunayozungumza yako ndani ya suhufi za mwanzo, nayo ni suhufi ya Ibrahima na Musa. Sasa hapa anasema hivi wao hawakuelezewa yaliyomo katika suhufi ya Musa na Ibrahima ambaye yeye alitimiza wajibu wake. Mambo gani? Alla taziru waziratu wizra ukhra, kwamba hatobeba mbebaji madhambi ya mtu mwingine. Hilo haitoweza kutokea kwamba ufanye dhambi wewe mzigo abebe mtu mwingine, hilo haitowezekana. Wa an laysa lilinsani illa ma saa, na kwamba hatapata mwanadamu isipokuwa kile alichokihangaikia, yale aliyoyachuma ndiyo atakayolipwa. Thumma wa an laysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura, kwamba yale mahangaiko yake na ibada yake na amali yake aliyoifanya si muda mrefu itaonekana, siku ya Kiyama itadhihirishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, kisha atalipwa kwa hilo malipo yaliyokamilika kabisa. Wa anna ila rabbika almuntaha, na ukomo uko kwa Mola wako, hakuna mahali kwingine pa kukimbilia na watu wote wataelekea kwake yeye. Kwa hiyo atakayefanya dhambi atakuwa anaidhuru nafsi yake. Wa kana Allahu aliman hakima, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mno mwenye hikma. Min ilmihi wa hikmatihi wa adlihi wa rahmatihi kana dhalik, yote hayo yamekuwa kwa sababu ya hikma yake na ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa inahusiana na nafsi ya mtu kwamba dhambi atakayoifanya ni yake yeye mwenyewe, na atakwenda kulipwa nayo siku ya Kiyama, na wala hatobabatizwa nayo mtu mwingine. Huyu ndugu yako, ndugu yangu, basi dhambi ya huyu kabeba wewe, nyinyi nyote ndugu kitu kimoja. La, kila mmoja ana furushi lake. Kama furushi lako limejaa uchafu ni lako hilo, na kama limejaa uzuri basi hilo ni lako. Kila mmoja atabeba mizigo yake mwenyewe. Lakini tunaambiana kukumbushana. Aya nyingine, waman yaksib khati'atan, kuna tabia za watu wako nazo, sasa Allah anazungumzia kwamba tabia hizi ni mbaya. Waman yaksib khati'atan, yule atakayechuma dhambi, kosa, kafanya kosa lolote lile, au ithman, au amechuma dhambi yoyote ile, thumma yarmi bihi bari'an, kisha akamtupia nayo dhambi hiyo mtu asiye na makosa, kama vile tulivyoeleza katika kisa cha Banu Ubairi. Banu Ubairi walipofanya jambo baya, alafu wakamsingizia nani? Labid ibn Sahl. Walimsingizia Labid ibn Sahl, wakasema kwamba ndio kaiba mzigo wa Rifaa, Zaid bin Rifaa. Naam, wakamsingizia kwamba yeye ndio kaiba, katika hadithi ya Qatada bin Nu'man ambayo ilikuwa akielezea kisa tumekisoma jana katika darasa iliyopita juzi hapo. Wale waliofanya wameiba mizigo ya watu na mali za watu, kisha wasema kwamba aliyeiba ni Labid bin Sahl. Wao wafanya makosa alafu wamtupie mtu mwingine. Allah anasema wameyaksibu khati'atan, atakayechuma kosa au ithman au dhambi yoyote, thumma yarmi bihi bari'an, kisha anampiga nayo, anamtupia nayo dhambi hiyo mtu asiye na makosa, faqad ihtamala buhtanan, mtu huyo atakuwa amebeba uzushi mkubwa wa ithman mubina, na madhambi ya wazi wazi, atakuwa amejichumia madhambi ya wazi wazi. Kwa hiyo watu wajiepushe na mambo haya. Mara nyingi watu wanataka kujitetea katika jambo, wewe umefanya jambo fulani, sio mimi, labda fulani. Mtu afanya makosa yeye, alafu atupa mzigo ule kwa mwingine. Hali hii inajitokeza sana kwa sababu watu wapenda kujitetea nafsi zao na hawapendi kuonekana kwamba wao ni wakosa, pamoja na kwamba watu wapenda kukosea, lakini hawapendi kuingizwa katika makosa. Yaani yale makosa ndiyo watu wanataka kuyafanya, lakini hataki mtu anasibishiwe kwamba yeye kakosea, kwamba hapa umekosa. Nimekosea wapi? Kwani mimi? Na mwingine akishaona nishamkaa jambo hilo akwambia, sasa kwani nafanya peke yangu bwana, si watu wote wafanya makosa hayo. Bwana, mbona ukufanya kosa hili? Waniona mimi tu bwana, mbona fulani afanya hivi? Kwa hiyo mara nyingi watu hawapendi kunasibishiwa makosa. Kwa hiyo mtu anatafuta mahali pa kutupia mzigo huo wa makosa, asiyo yeye aliyekosea. Na hii ni tabia mbaya, na ndio maana inafikia wakati mpaka mtu anamsemea mwenzake jambo ambalo hakulisema, anamzuia jambo ambalo hakulifanya au hakulisema. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man qala fi mu'minin ma laysa fihi ahbathahu Allahu fi radqat qabal, atakayemsema mu'min kwa jambo asilokuwa nalo, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumfungia katika sehemu inaitwa radqat qabal. Wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni nini radqat khabal? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia ni usaratu ahli an-nar, ni mahali panapoingia uchafu wa watu wa motoni, kama ni damu, usaha, kinyesi, kitu gani, vyote vinavyomiminika hapo, basi yeye atakwenda kufungiwa sehemu hiyo, hawezi kutoka mpaka alete ushahidi wa yale anayoyasema, hata yakhruja mimma qala, mpaka alete ushahidi wa yale anayoyasema. Sasa hili ni jambo dogo, sema tuambie tu sasa hivi atakayefanya makosa tutakwenda kumfungia chooni, chooni tu, tukae pale kutoka asubuhi mpaka jioni, utakaa huko chooni. Tayib, utajisikia udhalili wa kiasi gani? Lakini waambie wewe katika usara, ndani ya usara ahli an-nar, waliyadhu billah. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno unayozungumza na vitendo unavyofanya haviko sawa sawa. Waman yaksib ithman, au Allah anasema waman yaksib khati'atan au ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan, inaitwa buht. Huyu atakuwa amejibebea buhtanan, amejibebea mzigo, amechuma uzushi, Na ndio maana akasema katika sura Al-Ahzab, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Kama maneno haya, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Na wale ambao wanawaudhi waumini wanaume na waumini wanawake, yani kwa kuwafanyia mambo ya udhia. Na miongoni mwa mambo ya udhia ni mtu kumzulia jambo asilolifanya, kusema jambo la kumuudhi kama ghiba, kumsengenya au kumfitina, jambo jingine. Huyu atakuwa amezusha uzushi wa wazi na amebeba madhambi ya wazi wazi. Faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Ukiangalia natija ya mambo haya mawili yote ni moja. Kule anasema walladhina yudhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Hapa anasema waman yaksibu khati'atan au ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Kwa hiyo al-idha'u bilmu'minin pia inapatikana kuwaudhi waumini, inapatikana vile vile kwa kuwatuhumu kwa kile ambacho wao hawakufanya. Ni moja katika udhia, na malipo yake ni kubeba buhtani, yani kuwa mtu amezusha jambo la uzushi. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qala, anasema alghiba dhikruka akhaka bima yakrahuhu. Ghiba, kusengenya, ni mtu kumtaja ndugu yako kwa lile ambayo anachukia. Akauliza, fa in kana fihi ma aqul, ikiwa yako kwake yeye yale anayosema, faqad ightabtahu, au in kana fihi ma taqulu faqad ightabtahu, ikiwa iko nayo kweli yale unayoyasema lakini anamuudhi, ikiwa yuko nayo kweli tabia hiyo yuko nayo kweli, utakuwa umemsengenya. Na ikiwa hana, faqad bahatta, utakuwa umemzulia hii buhtani, utakuwa umemzulia uongo. Kwa hivyo unapomzungumza mtu kwa jambo ambalo wewe mwenyewe wajua kwamba lau kwamba wazungumza wewe utakasirika, utaja fulani bini fulani kafanya hivi, kama lau ni wewe wakasirika, basi jambo hilo likitajwa unakuwa ni ghiba, umemsengenya mtu huyo, kama kweli yuko nalo. Kama hana, tayari umeingia katika jambo jingine, dhambi nyingine tena nzito zaidi, ambayo ni buhti, umemzulia na utakwenda kufungiwa katika radghat khabal. Tayib, illa mujahir fisqan, isipokuwa mwenye kudhihirisha ufasik wa wazi, jambo la uovu alifanya wazi wazi, haoni haya. La yastahi la min annas wala min Allah, haoni haya kwa Allah wala haoni haya kwa watu. Jambo la uovu alifanya dhahiri shahir. Kwa mtu kama huyu, la ghibata fihi, hakuna kusengenya. Ukimtaja kwa uovu aliokuwa nao ni sawa, na bali atakiwa atajwe kila mara kwa uovu alionao, ili apate kukoma kwa uovu anaofanya, lakini iwe imethibiti kwamba analifanya jambo hilo ovu. Hakuthibiti kufanya hivyo, basi kufa anka hadha au kufa alaika hadha, zuia ulimi wako, kwa sababu watu wanahesabiwa pia kwa ndimi zao kwa yale wanayosema. Wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mtu atamki kauli yoyote isipokuwa mbele yake kuna raqibun atid. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema mtu anaandikiwa hata yale anayosema, akisema akaltu wa sharibtu, akisema nimekula nimekunywa, malaika nao wanaandika. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwetu sisi kiraman katibin. Madha yafalun? Kiraman katibin, watukufu waandishi. Kazi yao nini? Kazi yao ni kufanyaje? Kiraman katibin, kazi yao nini? Mbona msemi na haya imetajwa? Alafu ya'lamuna ma taf'alun, wanajua yale mnayoyatenda. Alafu basi wayursilu alaykum hafadha, Allah anapeleka hafadha kwenu nyinyi. Wa inna rusulana ladayhim yaktubun, wajumbe wetu sisi kwa wao wanaandika. Kwa hiyo kile kinachosemwa na kinachotendwa malaika wanakitenda, wanakiandika na wanajua yale tunayoyatenda. Tayib, hili swala haliko katika darasa, lakini je, tunaposema kwamba malaika wanayajua tunayoyatenda, Kuna mingine yanatendwa na moyo katika nafsi kama riya, wanajua katika nafsi zetu. Suu dhann billah, mtu kumdhania vibaya Allah kwamba Allah hawezi kunisamehe mimi. Hii ni dhana mbaya kwa Allah, hautasameheka kweli, mimi nitaadhibiwa. Allah, mimi nikifa mimi nitaadhibiwa. Hii ni suu dhann. Au kumdhania mwenzako vibaya. Je, malaika anayajua? Allah anasema ya'lamuna ma tafa'alun wa inna rusulana ladayhim yaktubun, wajumbe wetu kwa wao wanaandika, kwa sababu wao ni kiraman katibin, watukufu waandishi, kiraman barara, watukufu watenda wema. Na anajua malaika wanajua katika nyoyo au hawajui? Qul biilmin au iskut, mtu aseme kwa ilmu au anyamaze. Na ilmu, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Tumemaliza darasa yetu. Swali lakini mko nalo nitalijibu. Tayib, kuna maswali? Kuna maswali kwa darasa yetu? Nataka niulize swali la kinahwa. Kwa nini imekuja yastaghfiri isiyo yastaghfiru? Yastaghfiru Allah wa yajidu Allah tawwaban ghafuran rahima. Kwa nini imekuja yastaghfiri, yastaghfirillah badala ya kuja yastaghfirullah? Kwa nini isije yastaghfirullah, imekuja yastaghfirillah wa kasra? Nani ana jawabu? Nataka jawabu za kielimu. Naam.
Hii imekuja hivyo kwa sababu na ni atfu hapo katika thumma, imeanza hapa au yadhlim nafsahu thumma, kwa sababu kuna sakina tatu, sakina mbili zimekutana na shadda, na ilikuwa hiyo yastaghfir, lakini kwa sababu ya shadda hapa sakina nyingine itangulia kabisa
Kwa hiyo yastaghfir imejazimishwa kwa sababu imeatufishwa, sio? Ilikuwa yadhlim thumma yastaghfir, sio? Je, yajidi Allah?
hivyo hivyo.
Hapana. Nani ana jawabu? Naam, nani ana jawabu? Jawabu lake nini? Jawabu hamna. Jawabu hamna. Naam. Hakuna mtu mwingine nyuma yako zaidi yako wewe. Hamna jawabu. Hamsomi nahwu. Hii ndio jawabu, sio? Ukisema tu kwa sababu hii ni jawabu, itakuwa jawabu limekamilika. Kwa sababu ni jawabu ya sharti. Atakayetenda amali, atakayetenda uovu au atakayedhulumu nafsi yake kisha akamwomba msamaha Allah, atamkuta Allah mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Kwa hiyo neno yajid limeotufishwa kwa sababu ndio jawabu ya sharti, ndio jawabu yake. Kwa hiyo kuna swali kabla sijauliza swali jingine ya nahwu?
Basi tosha kama mna swali. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تعالى: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله توابا رحيما، لا يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Tulizungumzia katika darasa iliyopita aya 110 na 111, 112 katika Suratu Nisa, na aya hizi zinaelekea katika mwelekeo mmoja, nao ni mwelekeo wa kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala pale mtu anapochuma makosa na mtu anapofanya madhambi na kutenda kosa lolote, basi ajue kwamba anaichumia nafsi yake na anaidhuru nafsi yake na hamdhuru mwingine yoyote, wala taziru waziratu wizra ukhra. Lakini ni jambo baya mtu kuchuma dhambi yeye kisha dhambi ile akaitupa kwa mtu mwingine kwa kumsingizia. Kwa hiyo haya yamezungumzwa katika aya hizi tatu, aya 110 na 111, 112 katika Suratu Nisa. Allah aliposema waman ya'mal su'an, na atakayetenda uovu wowote, ovu lolote, au yadhlim nafsa, au atakayejidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillaha, kisha akamuomba msamaha Allah, yajidi llaha ghafuran rahima, atamkuta Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Allah atamsamehe akiwa ataomba msamaha. Neno istaghfara yastaghfir natokana na neno ghafara yaghfir, ghufran au ghufranan. Kwa hiyo istaghfara yastaghfir istighfara ina maana ya kuomba msamaha, kwa sababu wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu katika fani ya ilmu ya sarf anasema as-sinu wat-ta'u lit-talab, as-sin wat-ta'u lit-talab. Sin na taa iliyoingia hapo ina maana ya kuomba, ya kutaka. Kwa hiyo istaghfara ay talaba al-maghfira, kusema istaghfara maana yake talaba al-maghfira. Istaana ay talaba al-i'ana, ameomba msaada. Istafsara ay talaba at-tafsir. Kwa hiyo istaghfara kwa maana ya kuomba, ameomba msamaha. Yastaghfir, anaomba msamaha, anaomba maghfira. Thumma yastaghfir Allah, kisha akamuomba msamaha Allah. Yajid llaha ghafuran rahima, atamkuta Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Ndio maana akaitwa Al-Ghaffar, kadhalika akaitwa Ar-Rahim. Katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala anaitwa Al-Ghaffar katika majina yake anaitwa Al-Ghaffar, kadhalika anaitwa Ar-Rahim.
Al-Ghaffar kwa sababu ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo unaweza kusema ya Ghaffaru ighfirli, ya Rahim irhamni. Na Rahim ni mwenye kuhurumia, mwenye huruma. Kadhalika Allah ni Ghafur, Ghaffar kadhalika ni Ghafur, kama zilivyokuja katika aya nyingi. Wa huwa al-Ghafuru ar-Rahim, yajid llaha ghafuran rahima. Kwa hiyo Allah ni Ghafur. Waman yaksib ithman, na atakayechuma dhambi, fa innama yaksibuhu ala nafsihi, kwa sababu atakuwa hapana vingine atakayechuma dhambi. Waman yaksib ithman, na atakayechuma dhambi, fa innama, kwa hakika hapana vingine, yaksibuhu, anaichuma dhambi hiyo, ala nafsihi, kwa kuiangamiza nafsi yake, anaichumia nafsi yake, kwa maana kwamba ni dhidda alaihi, inakuwa ni dhidi juu yake na ni nekma juu yake. Ndio maana akasema ala nafsihi, kwa sababu haina faida. Lau ingekuwa ina manufaa ingesema li nafsihi. Wa kana Allahu aliman hakima, na Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye elimu, mwenye ujuzi, ni mjuzi mno, mwenye hikma, anajua mambo mengi na ni hakim katika mambo yake Allah jalla ulahu. Kisha akasema waman yaksib khati'atan, na atakayechuma kosa lolote au ithman au dhambi yoyote, thumma yarmi bihi bari'an, kisha akamtupia nayo asiye na makosa, mtu ambaye hana makosa, faqad ihtamala buhtanan, basi huyo atakuwa amebeba uzushi, amejichukulia uzushi wa ithman mubinan, na madhambi ya wazi. Aya hizi tulitolea maelezo kirefu kwenye darasa ya jana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaula fadlullahi alayka, lau kama si fadla za Allah zilizoko juu yako. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu, na lau si fadla za Allah zilizoko juu yako na rehma zake. Lau kwamba Allah hakukupa fadla wewe na kukufadhilisha, na sio rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, la hamma ta'ifatun minhum an yudilluk, wangekusudia kundi miongoni mwao kukupotosha wewe, wangekusudia kundi miongoni mwao kukuingiza kwenye makosa. Wama yudhilluna illa anfusahum, na hawazipotoshi isipokuwa nafsi zao. Wama yadhurrunaka min shay'in, na hawatakudhuru wewe kwa kitu chochote. Haya yametajwa katika kisa cha Bani Ubairiq ambacho tulikielezea kwenye darasa ya juzi, wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipowasifia Bani Ubairiq na akamlaumu Qatada bin Nu'man kwa kuwa amewatuhumu Bani Ubairiq na hali ya kuwa wao ni watu wema wasio na makosa. Lakini mambo hayakuwa hivyo, ikabainika kwamba Bani Ubairiq ni watu wenye makosa na Qatada ibn Nu'man hakuwa na kosa lolote. Ni kweli Bani Ubairiq waliiba na tuhuma hii ilikuwa inakwendana na wao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na fadhila zake na isma ya kumkinga mtume wake sallallahu alaihi wasallam akamfahamisha hali halisi ilivyo na akapata usawa wa kuweza kuhukumu jambo hili kama inavyotakiwa liwe. Na sababu yote haya ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa wahi, teremshiwa kitabu ambayo ni Qur'an, na ameteremshiwa sunna, hikma ambayo ni sunna, kama alivyosema walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahamma ta'ifatun minhum an yudilluk wama yudilluna illa anfusahum wama yadhurrunaka min shay'in. Na lau si fadhila za Allah zilizoko juu yako na rehema zake, basi wangekupotosha wewe, na hawatazipotosha isipokuwa nafsi zao, na hawatakudhuru wewe kwa kitu chochote. Wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikma, na Allah ameteremsha juu yako wewe kitabu, yani Qur'ani, walhikma na sunna. Wa 'allamak ma lam takun ta'lam, na amekufunza wewe yale ambayo hukuwa ukiyajua. Wa 'allamak ma lam takun ta'lam, na amekufunza wewe lile ambalo hukuwa unalijua.
Wa kana fadlullahi alayka adhima, na Allah, na fadhila za Allah zimekuwa fadhila za Allah juu yako wewe ni kubwa. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima, na amekufunza lile ambalo hukuwa ukilijua kabla nuzuli dhalik alayka, kabla ya kuteremka hilo kwako wewe. Kwa amekufunza kile ambacho wewe ulikuwa ukijui, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri ma alkitabu wala aliman wa auhaina wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina, na kadhalika tumekufunulia wewe roho itokayo kwetu sisi, yani wahi. Fasumia alwahyu ruhan, wahi ukaitwa kuwa ni ruh kwa sababu ndani yake kunapatikana hayatul qulub, uhai wa nyoyo. Imeitwa ruh kwa sababu ni hayatu alqulub. Kwa hiyo kadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, kadhalika tumekufunulia wewe roho itokayo na amri yetu. Ma kunta tadri mal kitabu wala aliman, ukuwa wewe ukijua nini kitabu wala iman. Kwa hiyo sisi ndio tumekufundisha wewe. Waallamaka ma lam takun ta'lam, na Allah akakufundisha wewe lile ambalo ukuwa wewe hukujua. Kadhalika Allah anamwambia Mtume, ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik, hukuwa wewe ukitarajia kwamba utateremshiwa, utaletewa wewe katika kitabu isipokuwa hiyo ni rehma itokayo kwa Mola wako. Kwa hiyo wakana fadlullahi alayka adhima, wakana fadlullahi alayka adhima, na imekuwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe ni kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha mtume wake sallallahu alaihi wasallama neema mbalimbali na fadhila ambazo amempa yeye. Imtanna alayhi bitayidihi iyahu fi jamii alahwali wa ismatihi lahu wama anzala alayhi min alkitab wa huwa alquran walhikma wa hiya as-sunna. Faqala wa'allamaka ma lam takun ta'lam, ay qabla nuzuli dhalika alayhi. وهذا مثل قوله وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان إلى آخر السورة. وقوله تعالى ما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك. ولهذا قال وكان فضل الله عليك عظيما. Lazima kuwa fadhila za Allah juu yako wewe ni kubwa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawa anasema la khaira fi kathirin min najwahum, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. الله anasema la khair, hapana khairi, la khaira, hapana khairi, fi kathirin min najwahum, katika mingi, fi kathirin min najwahum, katika mengi katika minong'ono yao, katika mazungumzo yao ya siri, hakuna khairi katika minong'ono yao mingi, yani watu. La khaira fi kathirin min najwahum, yani kalama an-nas, hapana khairi katika mengi katika mazungumzo yao ya siri, yani mazungumzo mengi ya siri watu wanayofanya ndani yake utakuta hayana khairi, illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas, isipokuwa kwa yule ambaye ameamrisha kutolewa sadaka au ameamrisha wema au akafanya islahi baina ya watu, akasuluhisha baina ya watu. Yani la khaira fi kathirin min najwahum illa najwa man qala dhalik, isipokuwa minong'ono na mazungumzo ya siri atakayesema hivyo, kwa maana kwamba mazungumzo mengi ya watu wanayozungumza hali ya siri, hata katika dhahir utakuta hamna kheri ndani yake, kama si namima ni ghiba au ni lahu alhadith, mazungumzo ya upuuzi au ghiba, kusengenya, au namima, kufitinisha na buhti na mingineyo katika mazungumzo ambayo hayana faida. Lakini mazungumzo yenye kheri ni mazungumzo ambayo ya kuamrisha sadaka ndani yake, au kuna kuamrisha mema, Watu kuamrishana mambo mema, na hili la kuamrisha mema linatadhamani vile vile kukataza mambo mabaya au kufanya sulhu baina ya watu. Mazungumzo haya ndiyo ambayo yamejengeka ndani yake kheri. Tayib, katika kulitilia nguvu hili la kufanya islahi baina nnas, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi sahihi aliyopokea al-Imam Ahmad kutoka kwa Abu Darda radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyam, ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyami wassalati wassadaqa, je, nikufahamisheni jambo bora zaidi kuliko daraja ya saumu na kutoa sadaka na kuswali, au na kuswali na kutoa sadaka? Nikufahamisheni jambo ambalo daraja yake ni bora zaidi kushinda kufunga, kuswali na kutoa sadaka. Qalu bala, wakasema tuambie, tuelezee. Qala islahu dhati albayn, qala islahu dhati albayn, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu kusuluhisha yale yaliyokuwa baina ya watu, yani mtu akawasuluhisha watu. Kadhalika akasema wafasadu dhati albaini hiya alhaliqa, na kuharibu baina ya watu, yani kufitinisha baina yao, jambo hili ni lenye kunyoa, yani lenye kufuta mambo mema. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Ayyub, ala adulluka ala tijara? Qala bala. Alimwambia, je, nikufahamishe biashara? Abu Ayyub akasema, niambie, nifahamishe ya Rasulullah. Qal tas'a fi sulhi baina an-nas, akasema utahangaika, hangaika, toa juhudi kusuluhisha baina ya watu, idha tafasadu, itakapokuwa watu wameharibiana. Wataqaribu bainahum idha tabaadu, na kukurubisha baina yao itakapokuwa wamewekana mbali. Hadithi hii amesema Al-Bazzar Abdurrahman bin Abdullah al-Umari ni layin, kwa sababu katika isnadi yake kuna Abdurrahman ibn Abdullah al-Umari layin, kama ilivyokuja katika sanad. Anasema hadathana Muhammad bin Abdurrahim قال حدثنا سريج بن يونس قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن عمر قال حدثنا أبي عن حميد عن أنس. Kwa hiyo hadithi hii fihi lin, sababu sanadi yake ina dhaifu ndani yake. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala asema waman yaf'al dhalik, na atakayelifanya hilo la kusuluhisha dhati albayn ibtighaa mardati llahi, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Ibtighaa mardati llahi, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, ay mukhlisan fi dhalik, atakayefanya hivyo hali ya kufanya ikhlas katika hilo, muhtasiban, hali ya kutarajia thawaba dhalik inda Allah, thawabu ya hilo mbele ya Allah azza wa jalla, fasawfa nutihi ajran adhima, ay thawaban jazilan kathiran wasi'a, tutampa sisi ujira mkubwa, thawabu nyingi, na Allah ndiye anajua kiasi chake. Kwa nini? Kwa sababu ya al-islahu fi dhati al-bayn, kwa mtu kufanya islahi baina ya watu. Kwa hiyo watu hapa wamesisitiziwa kuyafanya mambo haya ya kheri na kuhakikisha katika mazungumzo yao wanayafanya mambo haya. Miongoni mwa hayo ni kuamrisha kutoa sadaka, kuamrisha kuwalisha maskini na kuwasaidia wanyonge, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anahesabu au ametaja katika miongoni mwa balaa yanayofika watu ni watu kutokuhimiza kuwalisha maskini, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Ama mwanadamu atakapokuwa Mola wake amempa mtihani akamkirimu na akamneemesha, huwa anajisifu Mola wangu amenikirimu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan, Ama atakapompa mtihani akaifanya finyu riziki yake, huwa analalamika, anasema Mola wangu amenitweza. Allah anasema kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahadduna ala ta'ami almiskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma. Sema hapana, lakini nyinyi hamuwakirimu mayatima. Kalla bal la tukrimuna alyatim, hapana, lakini nyinyi hamuwakirimu mayatima, hamuwafanyii ihsan. Wala tahadduna ala ta'ami almiskin, na wala hamuhimizani juu ya kuwalisha maskini. Kila mmoja anaridhia nafsi yake, na hivi ndivyo walivyo watu wengi. Innal insana khuliqa halua, wanadamu wameumbwa kwenye tabia ya kulalamika. Idha massahu alkhairu wa idha massahu alsharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Mwanadamu alivyo hivyo, ana tabia ya kulalamika. Ikimpata yeye shari utamwona analalama kwelikweli, na akipatwa na jambo la kheri analizuia, hataki kulitoa. Kwa hiyo watu hawahimizani kulishana, kuwalisha maskini. Kwa hiyo mtu akaamua kufanya juhudi ya kuwakumbusha watu, kuwasaidia wanyonge, sirran wa jahra. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala sema alam tara araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, umemuona yule ambaye anayekadhibisha siku ya malipo. Araaita alladhi yukadhibu bid-din, je, umemuona yule ambaye anaikadhibisha siku ya malipo? Asema Allah, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo ndiyo yule ambaye anamsukuma yatima na mali yake. Wala yahuddu, na akawa haimizi ala ta'ami al-miskin, juu ya kumlisha maskini. Kwa hiyo watu kuamrishana juu ya sadaka na kufanya mambo ya kheri, kwa sababu kuamrishana kheri ni kheri, au maarufin, au kuamrishana wema, watu kukimbilia mambo ya kheri kama vile kufanya tauba na istighfar, kusimamisha sala, kutoa zaka, kufunga Ramadhan, kuhimizana katika kutekeleza ibada ya haji kwa wenye uwezo na khairati nyinginezo, kuamrishana na kuhimizana juu ya kutafuta elimu ya kisheria na mengineyo katika mambo ya kheri ambayo mtu akiyafuata inakuwa ni saada kwake fi dunya wal akhirah, au islahin baina an-nas, au kusuluhisha baina ya watu. Waman yaf'al dhalik, na atakifanya hivyo ibtighaa mardati llah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, fasawfa nutihi ajran adhima, basi huyo tutampa ujira mkubwa. Na wenye kufanya kinyume chake mambo yatakuwa ni kinyume, kwa maana watapata madhambi mazito, kama yule anayeamrisha watu kufanya ubakhili, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nisa, baada wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وما ملكت أيمانكم والصاحب الجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا الذين يبخلون kisha akasema wayamuruna an-nasa bilbukhl wayaktumuna ma anzala Allah. Anasema alladhina yabkhaluna, wale ambao wanafanya ubakhili, kisha wayamuruna an-nasa bilbukhl, na wanawaamrisha watu wengine wafanye ubakhili, msitoe, msiwasaidie, na kuwacheka maskini na wanyonge, watu wenye tabia hizo. Kadhalika watu ambao wanapokaa wanaamrisha mambo maovu, kama alivyosema Allah, walmunafiquna walmunafiqat ba'dhuhum min ba'd. Kwa sababu gani anasema yaamuruna bilmunkar, wanaamrisha mambo maovu, wanaamrishana mambo maovu. Wanafiki wenyewe kwa wenyewe ni jamaa kitu kimoja, kwa sababu wanaamrishana mambo machafu na wanashajishana juu ya mambo haya. Wayanhauna 'anil ma'ruf, na wanaamrisha, wanakataza mema, watu wasiendee mambo mema. Kwa hiyo wako watu wa sampuli hiyo. Kadhalika kuna watu wanafanya fasadi dhati albayn, Kwa kuchochea, kufanya tahrish. Tahrish ni kuchochea ugomvi baina ya watu na kufanya ufisadi baina ya watu. Kama watu wamekosana, mwingine ndo anatia moto pale au anazidisha benzini juu yake, anawasha, anatia petroli juu yake ili moto uwake zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo baadhi ya watu wanalifanya, na hii ni namima, ni kufitinisha baina ya watu na ni katika mambo mabaya. Kisha baada ya aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala akalizungumzia jambo zito katika aya 115 akasema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, na yule atakayemwasi mtume baada ya kumbainikia yeye uongofu, ay waman salaka ghaira tariqi sharia, atakayefuata njia isiyokuwa ya sheria, allati jaa biha rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, njia ambayo ameipitia mtume sallallahu alayhi wasallam, fasara fi shiqqin washar'u fi shiqqin, akawa yeye katika upande mwingine na sheria katika upande mwingine, an amdin minhu ba'da ma dhahara lahu alhaq wa tabayyana lahu wattadaha lahu, kwa maksudi amefanya hivyo baada ya kumbainikia yeye haki na ikawa wazi kwake yeye. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Hadha mulazimun lisifati alula, asema hii ni yenye kulazimiana na sifa ya kwanza. Yoyote atakayekuwa amekhalifu njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa amefuata njia isiyokuwa ya waumini, na yule asiyefuata njia ya waumini atakuwa amekhalifu na nini? Njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ni kama kitu kimoja, ambaye atafuata atakhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria yake, huyo atakuwa hakufuata njia ya waumini. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha hili, yeye akasema mimi niko pamoja na jamaa, siwezi kufuata hili, atakuwa huyo amekhalifiana jamaa ya Waislamu kwa kuwa amekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika maneno ya ajabu ambayo nimeyaona ni maneno aliyozungumza Sawi katika kitabu chake katika hashia ya Aljalalain alipokuwa akitolea maelezo aya ya 10 na ngapi katika suratu aya 23 na 24 katika suratul Kahf, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. Asawi alipokuwa akitolea maelezo aya hizi, hasa alipokuwa akitoa maelezo illa an yasha Allah katika aya 24, akasema, akatoa maelezo kuhusu masala kusema insha Allah, wakati gani itasemwa insha Allah. Mtu umesahau mathalan, ukasema nitafanya jambo fulani wakati fulani, alafu ukasahau kusema insha Allah. Je, wakati gani utakapokuwa umekumbuka utasema hiyo insha Allah? Baadhi ya wanawachuoni wanasema hata kesho, yani wengine walikumbuka jana, jana nilisema nitafanya jambo hili mwezi ujao. Sasa umekumbuka sasa hivi, jana nilisema maneno hayo, basi pale utakapokumbuka useme insha Allah, yani insha Allah ya leo ile jana ile. Wengine wanasema hata baada ya mwezi ukikumbuka, na zaidi ya hapo. Wengine wasema hapana, hiyo ni baada ya muda mfupi tu, isiwe tena kuna maneno mengine yaliingia katikati. Pengine ulizungumza jambo kwamba nitalifanya kesho au kesho kutwa au wiki ijayo, alafu ukasahau kusema insha Allah. Hapa katikati ukazungumza maneno mengine mengi. Wengine wanasema baada ya kukumbuka, pamoja na kwamba kuna maneno mengi umeyazungumza, ulete insha Allah. Wengine wanasema hapana. Basi ala kulli hali wanawachuoni wamekhtalifiana. Kwa hiyo akazitaja zile akwali, kisha akasema huu ndio msimamo, akataja zile akwali ambazo zinafaa, akasema huu ndio msimamo wa madhehebu wanawachuoni wanne, na wala haijuzi kwa Muislamu taqlidu ghairi almadhhabi alarbaa, almadhahib alarbaa, haifai kwa Muislamu kufuata zaidi ya madhehebu nne, nje ya madhehebu hizi nne.
Na yule atakayefuata madhehebu nyingine isiyokuwa hizi madhehebu nne, fahuwa dhalun mudhillun wa rubbama addahu dhalika lilkufri. Huyo atakayefanya hivyo, atakayefuata madhehebu nyingine nne, huyo ni dhalim, mpotevu, mwenye kupoteza, huenda hilo likamuingiza kwenye kufuru. Anaendelea Swawi anasema maneno yake, hata kama asema, hata kama imekuja aya au imekuja hadithi, haifai kwenda kinyume na madhehebu manne, kwa sababu wal akhdhu bi dhawahiri alkitabi was sunnati kufrun. Subhanallah, kwa sababu kuamini na kuchukua dhahiri ya kitabu na sunna ni ukafiri. Yani hata kama kuna aya au kuna hadithi, wewe nani Shafi kasema hapa, Abu Ali asema basi acha, hata kama aya na hadithi iko wazi wazi. Sasa sijui hili ni jambo gani, na haya kama haya ameyazungumza katika aya 3 aya 7 ya surat Ali Imran, ilipokuwa tafsiri wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Amesema maneno hayo hayo, lakini si masala taklidi, akasema kwamba fa inna ba'd al-ulama au fa inna al-ulama fa inna min al-ulama man dhakaru anna al-akhdha bi dhawahir al-kitabi was-sunnah kufrun. Tayib, kwa hiyo nasema kwamba yeyote ambaye atafuata waman salaka tariqan ghaira tariqi ash-sharia allati jaa biha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, atakayefuata njia nyingine isiyokuwa njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa yeye katika upande mmoja na sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko upande mwingine, basi huyu atakuwa amekhalifu sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile atakayefuata njia isiyokuwa waumini atakuwa amekhalifu njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema nuwallihi ma tawalla, tutamgeuza kwenye lile alilolichagua, wa nuslihi jahannam wa sa'at masira, na tutamuingiza jahannam, na marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam. Mahali hapo si mahali pa kurejea mtu, ni mahali pabaya, waliyadhu billah. Na mfano wa haya ya mtu kuelekezwa kule alikoelekea ni kama Allah alivyosema, fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin, niache mimi na yule mwenye kukadhibisha maneno haya, yani hii Qur'an, tutawafanyia istidraj, tutawavuta kidogo kidogo kwa namna ambayo wao hawaijui. Kadhalika ni kama mfano wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopotoka na Allah naye akazipotosha nyoyo zao. Wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, katika nyingine imekuja wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, tutawaacha wao katika upotevu wao wakihangaika huko. Kwa hiyo baada ya kupotea kwao, na Allah naye akawajalia wao ni wenye kupotea. Wajaala an-nara masirahu fil akhirah, na Allah akajalia moto ndio masiri yao katika akhira. Lianna man kharaja an al-huda lam yakun lahu tariqun illa ila an-nar, kwa sababu atakayetoka katika mwongozo hata kuwa na njia nyingine isipokuwa kuelekea motoni yaum al-qiyama, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ushuru alladhina zalamu azwajahum, wakusanyeni wale ambao wamedhulumu wao na wake zao, yani wakiwa wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wapelekeni katika moto. Fahuduhum ila sawa'il jahim, waongozeni katika njia sawasawa ya motoni. Kisha Allah anasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni wao kwa sababu wao wataulizwa. Au walamma waraa almujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha walam yajidu anha masrifa, hawatapata mahali pa kukimbia baada ya kuwa wameshauona moto, hawatapata mahali pa kukimbia kwa sababu wamepoteza ile dira na njia ya sawasawa, waliyadhu billah. Wallahu ta'ala a'lam. Inshallah kesho tutaendelea na aya 116 mpaka aya 122. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Tayib, kuna maswali? Naam.
Ndio kuna maswali, lakini naona aya hizi mbili kama ni yake kwa sababu ya hii aya inaonyesha. Naona kama hii aya man yushaqiqi rasul na hii inna Allah la yaghfiru kama zinashabihiana kidogo.
Swali langu lilikuja katika ushirikina.
Basi kama ni ushirikina tutakuja katika aya hiyo 116 katika Suwrat An-Nisa. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.